Jina naitwa Ibrahim Edward, mimi ni mkulima wa Kapunga na tumelima maeneo haya. Tatizo ambalo liopo sasa hizi hapa ni kwamba ndege wamevamia, wamekuwa wengi, hawakuelea kwelea. Na ombi langu kwa naomba serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ni msikivu sana, basi Wizara ya Kilimo waweze kuja watu wanaopiga dawa na ndege waweze kuwaua ndege, hasa huu mwezi wa 4, kwa sababu mwezi wa 4 ndipo hao ndege wanatotoa watoto. Kwa wakija kupiga mwezi wa 5 inawezekana ndege wakawa wamesha ondoka kwenye viota. Kwa hiyo tutakuwa tumepoteza dawa ya bure. Kwa hiyo mwezi wa 4 ndio muda wa mwafaka kufanya nini? Wa kupiga dawa. Lakini jambo la pili, nafikiri kuna ugonjwa wa mpunga, mnyauko wa mpunga. Huu nao tunafikiri Wizara ya Kilimo mwaka jana walikuja watu watali wakaangalia, lakini hakuna mafanikio yoyote. Lakini changamoto kubwa nahisi ni issue ya ndege, kwamba kwa hali hii naamini watu wengi wamekopa kwenye mabenki kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo. Kwa hiyo jambo la ndege kama litakuwa limetiliwa mkazo kuja kupiga dawa, tunaamini inawezekana watu wengi watarudisha madeni kwenye mikopo ya taasisi, na taasisi hawajui kama kuna tatizo kama hili. Kwa kuwa serikali yetu iliyopo madarakani ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu kabisa, inawajua wananchi na inawatetea wanyonge. Tunaamini jambo hili tunakwenda kufanyiwa ufumbuzi wa haraka.
Kwa sababu mwezi wa tatu na wa nne tunakumbana na janga la kukumbana na hawa kwelea kwelea. Na pia katika hili kuna hawa ndege wanaitwa kukumaji, nao ni shida kubwa sana, wanavunja, wanaharibu sana mazao yetu, wanavunja yale masuke. Kwa hiyo wanapovunja, manake suke haliwezi kuwa na ile nguvu wakati wa kusubiri sisi mavuno. Kwa hiyo wakishavunja basi manake mavuno hakuna kabisa, kila kitu kinakuwa kimeshaharibika. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia katika janga hili. Wakulima ni wengi, tunazungumza kwa niaba kwa sababu kila mmoja ana kilio. Kulikuwa na uwezekano wa kuita wengi waje wazungumze hapa, lakini tunazungumza hivi kwa sababu tuna uchungu. Kilimo tunatumia gharama kubwa, lakini hawa ndege wakishaingia pia tunapata shida kubwa. Tunaomba msaada wenu. Msimu wa mwaka jana kwelea kwelea pia walikuwa ni wengi na mwaka juzi, lakini serikali ilifanya jitihada ya kuja kwa ajili ya kutusaidia kuwapunguza. Wamepungua, lakini safari hii tena wamerudi tena kwa wakati mwingine. Na maana tena saizi tuna wasiwasi pia kukosa mazao, maana tulikosa mazao msimu uliopita. Na safari hii tena tunapoona janga hili tunaomba serikali itusaidie. Ndio maana tunaamua kuomba msaada mkubwa zaidi.
Messi Joseph Sedeli, mimi ni mkulima wa Kapunga. Sasa madhara ya hawa ndege, kwa mfano sasa mpunga bado ndio unachanua saizi. Wakishanyoa yale maziwa yanabaki mabua matupu. Sasa hivi tulikuwa naomba serikali yetu sikivu ilete mapema, kwa sababu ndio wanazaliana saizi. Ukichelewa zaidi ndio wanafumuka zaidi mara mbili ya hawa. So ndio kwamba serikali yetu sikivu iwahi mapema kwa ajili kutusaidia swala hili. Ukiacha haya majani haya yakafumuka, kuja kuvuna mle inakuwa hamna kitu. Hau hii plot kama unaona hivi, hatuweke watu 10 bado huwezi kwa muda wa ndege. Kama mlioona sasa mmerusha wanaruka pale wanakuwa wengi zaidi hapa. Hata kufika mwezi wa 6 wataingia mara mbili hiyo unaona hapa. Kwa sababu watakuwa tayari wameshazaliana wengine. Kwa naomba serikali iwahi kutusaidia. Pili, na huu ugonjwa huu tumejitahidi, tumepiga dawa zote kila aina, hakuna kilichosaidia chochote. Kama uliona ugonjwa unakauka kabisa mpunga hapo kama uliona hivi. Kwamba serikali sikivu itusaidie kutuletea dawa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Shila. Mimi ni mkulima wa Kapunga. Kimsingi tuna changamoto nyingi sana sasa hivi ambazo zinatuzunguka wakulima, ambazo kwa wakulima tunakuwa tunapata hasara kubwa sana. Changamoto ya kwanza sasa hivi ndege wamekuwa wengi sana. Na hawa ndege ukiwaacha tu kwa muda mdogo, maanake wanamaliza mazao mengi sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan watufanyie mpango kupata ndege kuja kupiga hawa ndege mapema ili kuuawa hawa kwelea kwelea, maana wanazuru sana. Kimsingi yani sasa hivi kama mtu ulikuwa umelima eka 3, baada ya kupata gunia 100 unapata gunia 10 tu kwenye eka 3, ambayo sasa tayari mkulima atakuwa ameshakwama moja kwa moja, yani amefeli. Amefeli sana kimsingi. Ambao sasa watu wengi tuna mikopo benki, kwenye vyombo vya taasisi za kifedha. Ukishakuwa umevuna chini ya kiwango, maana unashindwa hata kurejesha madeni.
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tusaidie, maana tunakoenda tunaenda kubaya sana. Sasa hivi ndege ndio wameanza kuwa wengi, lakini sasa nitakuwa wawaiwe huu mwezi wa 4 unaokuja, inatakiwa kwa vyovyote serikali iangalie namna ya kufanya kuja kupiga hawa ndege. La pili, changamoto nyingine ni ugonjwa huu ambao umeingia kwenye kilimo cha mpunga ambao tunaita ugonjwa wanaita kama kunyauka mpunga. Sasa huu ugonjwa unaharibu sana mpunga ambao sasa unapata chini ya kiwango, mpunga mwingi inakuwa mapepe. Kwa hiyo kama umelima labda eka 10, kwa kawaida eka 10 unaweza ukavuna zaidi ya gunia 400, lakini kwa ugonjwa huu eka 10 unaweza ukapata gunia 50 tu au gunia 100, eka 10 yote. Sasa inakuwa chini ya kiwango, umetumia hela nyingi, mbolea, vibarua, iko chini ya kiwango kwa kweli. Kwa hiyo wakulima unakuta tumeumia mno.
Mimi naitwa Samson Kapange, ni kaimu mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Katika wilaya yetu, katika halmashauri yetu ni wakulima wakubwa sana wa zao la mpunga, na sasa hivi mpunga upo katika hatua inaanza kubebesha. Sasa hivi tumeanza kupata changamoto ya ndege, hasa kwa wale watu ambao wakulima ambao mpunga wao waliwahi kuipanda. Sasa hivi katika kata ya Itambolelo, sehemu ya Kapunga, tumeripotiwa kuwa na hawa ndege. Bahati nzuri tulipata taarifa hii, tukapata ushirikiano kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya kanda ya kudhibiti wadudu wagonjwa. Wamefika wakaangalia hali ya sasa hivi iliyopo sio very alerting, sio katika kiwango kibaya, ila wamefanikiwa kuona sehemu mbili ambazo zipo, ilikuwa kata zamani inaitwa Rwanga, kata ya Rwanga ambayo sasa hivi ni eneo la hifadhi. Wamegundua pointi mbili za mazalia ambapo kulikuwa kuna mayai na vifaranga, lakini vile vile wamegundua pointi ya mapumziko sehemu moja huko huko na katika kata ya zamani inaitwa Rwanga. Kwa hiyo sasa hivi taarifa ipo tayari ishafika makao nani headquarter, na tunategemea sasa baada ya muda wataweza kudhibitiwa kule walipo kabla haijafika muda wa kuja kusumbua katika mashamba ya wakulima wetu.